Nawapongeza idara kwa ujasiri kabisa kwamba mmeshakamilisha jambo lenu ambalo mkusudia mkalipanga. Hongereni sana kwa sababu kwa kweli naona darasa linapendeza. Unajua darasa likiwa na wanafunzi wengi kiasi hiki na ukaweza kulimudu kwa siku mbili, wewe unakuwa ni mwalimu kweli kweli. Kwa hiyo nipongeze idara, nipongeze waandaaji Dr. Rehema, lakini nipongeze facilitators waliosaidiana na waandaaji kuweza kusimamia mafunzo hayo kuhakikisha yanakamilika kwa siku zote hizi mbili. Lakini pia niwapongeze nyie washiriki. Jana nilishasema kwamba kwanza mliaminiwa, wakawateua muwe miongoni mwa grupu kabisa la kwanza la kupata haya mafunzo, lakini mmekuja huku mmekuwa watulivu. Walimu walikuwa wananiambia kabla sijaingia hapa kwa kweli kwamba kwa kweli mmekuwa watulivu, mmekuwa wasikivu, mmekuwa participatory, mmejiengage na kujiinvolve mpaka muweze kumeet objective au output ya kwanza, kwa sababu matokeo ya kwanza ni haya ya mafunzo yamekamilika, lakini pia ile pre na post test inapima output ya kwanza kwamba je, ulichotaka kukiwekeza umefanikiwa, na imeonekana umefanikiwa. Lakini kama nilivyosema jana kwamba hii ilikuwa ni elimu ya watu wazima, si ndio? Kwa maana ya kwanza hamkuja hapa kama watu ambao mko empty, watupu kabisa, na ndio maana hata ile pre-test, si ndio, average ilikuwa 60. 60 ina maana mmevuka nusu, si ndio? Mlikuwa mnajua zaidi ya wastani, si ndio? Lakini mafunzo haya yamewasaidia, mmepanda, mmetoka kwenye 60, mmepanda alama nyingine 15, mmeingia kwenye 75. Ingekuwa ni ufaulu, ungesema vyuo vingine vinaita ni A hiyo. A hiyo ni A, ni ufaulu ambao unaitwa excellent, vizuri sana. Kwa hiyo tunaweza kujipigia makofi. Na ukishaona ufaulu average 75, ina maana kuna wengine wameenda mpaka labda 90, kuna 95. Si unaona eh? Huyu alikuwa anataka kuwa mwalimu kabisa, yani sasa anamaliza tu. Kuna wengine walishuka kidogo, ndio maana wastani iko kwenye 75. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa usikivu na utulivu na kuyafanya haya mafunzo yakafanikiwa. Hongereni sana. Lakini kama alivyotangulia kusema mkuu wa idara, kufaulu kwenye karatasi ni kitu kimoja, lakini kwenda kufanyia kazi kile ambacho umejifunza ni kitu kingine kabisa. Na imejulikana sisi wa Tanzania ni wazuri sana kwenye haya mambo ya document na kuandika na kunini na yaani tunafanya vizuri sana kwenye makaratasi, lakini inapokuja kwenye utendaji kidogo tunalegalega. Na watu wengi wamesema kwamba kinachotuathiri ni kitu kinaitwa attitude. Attitude sijajua ni kitu gani. Hakuna mtu huwa anaweza kueleza vizuri attitude ni nini, si ndio? Lakini sisi wote nafikiri tunajua kwa sehemu kwamba attitude ni nini. Lakini attitude ni kile kitu, yani mtu anajua cha kufanya lakini hakifanyi kwa sababu moja au nyingine, si ndio? Sasa mafunzo yapo kwa ajili pamoja na kukupa knowledge na skill, lakini pia yanabadilisha hiyo attitude, mtazamo wako kwa mambo, si ndio? Yanabadilisha. Kwa hiyo yaruhusu haya mafunzo yako ya kubadilisha, utendaji wako. Kwa hiyo tukienda huko vituoni kwetu, wanaorudi Meta, mnaoenda Kezi, wanaoenda Ifisi, sijui na vituo vingine mlikotokea. Nimeambiwa vilikuwa vimealikwa vituo 22, si ndio? Na si haba vimeweza kuhudhuria vituo 18. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwenye kituo chako utakaporudi, tafadhali tuone mabadiliko.
Kwa jina naitwa Dr. Rehema Marando, ni daktari bingwa bobezi wa watoto wachanga ambaye inapatikana hapa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Na siku hii ya leo tumekuwa na mafunzo ya siku mbili ambayo tumeanza siku ya jana tarehe 7 na tarehe 8 kwa ajili ya kuwajengea uwezo wafanyakazi au watoa huduma wa afya katika vituo vya afya na hospitali zinazotuzunguka. Katika mafunzo haya tumechukua watumishi wa afya kutoka mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Songwe kwa lengo kuu la kuwaboreshea uwezo kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto wachanga. Kama tunavyofahamu, Takwimu zinaonyesha vifo vya watoto wachanga ni vingi katika mkoa wetu wa Mbeya, katika Tanzania na katika dunia kwa ujumla. Takwimu zinaonyesha watoto wachanga vifo vyao ni karibia asilimia 47 kati ya watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa bado tuna kazi kubwa kuweza kuvipunguza vifo hivi, na katika takwimu ambazo ziko Tanzania, takriban katika vizazi hai 1000 watoto 20 wanafariki ambao ni watoto wachanga. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu ya kuweza kujengeana uwezo ili kuweza kupunguza vifo hivi. Kuna ambao wako katika vitengo hivi wanafanya kazi, lakini kuweza kujua kama kuna vitu vipya vya kuweza kuboresha kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa, na kuna ambao hawajaweza kupata mafunzo haya ili waweze kufahamu ni jinsi gani wanaweza wakafanya ili kuweza kutoa huduma yao katika ubora. Kauli mbiu yetu ni kutoa huduma, lakini kufundisha pamoja na kufanya utafiti. Sasa katika upande wa kutoa huduma ni kitu ambacho tunakifanya kila siku, tunatoa huduma, lakini tumeamua kujikita sasa katika kufundisha, lakini mafunzo tunayoyatoa ni yale mafunzo ambayo yamepitia pia na yamefanyiwa utafiti. Kwa ndio hasa lengo la kutoa huduma hii katika warsha hii au katika mafunzo haya. Na katika mafunzo haya tumechukua watu katika vituo vya afya katika maeneo mbalimbali. Tumechukua wanaofanya katika upande wa labor ward kule ambapo mama anajifungua ili kuwajengea uwezo huko, ili mtoto kabla hajafika katika kituo, katika upande ambapo wanachukua watoto wachanga na kuwatibu, au amekutana na nesi ambaye amepata mafunzo mazuri kule anapompokea kwa mara ya kwanza. Lakini pia tumechukua huduma wa afya kutoka theater, ikiwa mama amejifungua kwa operation na kutana na mtoa huduma ambaye tayari amejengewa uwezo mzuri kabla hajafika katika wodi ya watoto wachanga. Na pia tumetoa wafanyakazi upande wa clinic kule ambapo mama anampeleka mtoto kwa ajili ya kupima uzito na kuchukua chanjo. Pia yule mtoa huduma au amepata mafunzo yaliyo sahihi kumhudumia mtoto huyu na aweze kutambua dalili za hatari hata kabla mtoto hajapata matatizo makubwa. Na pia tumewachukua hata wale ambao watumishi wa afya katika upande wa kliniki za kawaida tu ambapo mama anampeleka mtoto wake, ili kila mmoja aweze kufahamu dalili za hatari na aweze kumhudumia mtoto kwa usahihi zaidi, bila pia kuwasahau wale wanaofanya katika kitengo cha watoto wadogo katika zile wodi za watoto wachanga, nao waweze kutoa huduma iliyo bora, lakini huduma iliyo sahihi yenye viwango ambayo imefanyiwa tafiti mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dr. Nuru Mniwa, ni daktari bingwa wa watoto hapa hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, lakini pia ni mkuu wa idara ya watoto. Sababu ambazo zinaweza zikapelekea kwenye kuongeza hii idadi ya vifo kwa watoto wachanga ni swala mtambuka. Kuna sababu ambazo zinaweza kuzuilika na kuna sababu ambazo hazizuiliki. So lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha hawa watoa huduma ya afya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikazuilika, na kwa namna hiyo tukapunguza hivi vifo kwa watoto wachanga. Magonjwa ambayo vitu au matatizo ambayo yanaweza kuzuilika ni kwa mfano birth asphyxia, lakini pia watoto ambao wanazaliwa na maambukizi kwenye damu, yani nasema kwamba ni infection. Lakini pia swala zima la kuangalia namna gani pia tunaweza tukazuia mtoto kuzaliwa kabla ya muda wake, yani mtoto njiti.
Majina yangu ninaitwa Enoch Peter Bukuku, ni daktari wa watoto wachanga. Tumekuwa tunatoa elimu katika level mbalimbali. Awamu hii tulikuwa tunatoa kwa wataalamu wa afya, lakini pia tunatoa elimu hii kwa kina baba na kina mama pindi wanapokuja kliniki wakati mama ni mjamzito, tunamuelimisha dalili za hatari ambazo zinaweza zikajitokeza, kwa sababu kuna uwezekano ikatokea hata kabla hajafika hospitalini mama kujifungua njiani. Kwa mazingira hayo, mtu yeyote ambaye yuko karibu yake anaweza kumpa huduma ya kwanza huyu mtoto. Na hivyo basi tunatoa elimu kwa baba pamoja na mama wanapokuja kliniki wakati wana ujauzito, lakini pia tunatoa elimu pindi ambapo mama huyu amelazwa udini. Tunapokutana na ndugu pamoja na mama mwenyewe, huwa tunachukua wakati wa kuzungumzia changamoto ambazo watoto wanazipata pindi wanapokuwa wamezaliwa, na hivyo kuwaelimisha njia za kwanza za kuweza kuwasaidia watoto, ikiwemo kumweka mtoto ngozi kwa ngozi na baadaye kumpeleka katika vituo vya afya. Lakini tumefika mbele zaidi, kwa sasa tunaenda katika vyombo mbalimbali vya habari kama redio na television kwa ajili ya kutoa elimu ya ujumla kwa jamii nzima, ambayo hii inawafikia watu mbali, ambapo wale ambao hawana watoto na jamii nyingine kwa ujumla.
Naitwa Dr. Emina Marandu, natokea hospitali ya wilaya ya Kyela, ni daktari katika wodi ya watoto.
Kwa hiyo haya mafunzo kwangu mimi nimeona ni ya muhimu sana na yamenisaidia kwa maana kwamba tunafanya kazi katika miongozo ya jinsi ya kuwalea hawa watoto wachanga na nini, lakini bado vifo vinakuwa vingi. Lakini tunapokutana hivi, kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwamba sisi tunawaletea wagonjwa ambao labda wamezidiwa, ila kuna vitu ambavyo tungeweza kuvifanya moja kwa moja pale kwenye facility tuliopo. Mfano kama mtoto ambaye ni mchanga wiki 32, leo tumejifunza kwamba tunaweza tukamsaidia kwa kitu chepesi kama karatasi ambayo ni ya plastic tu. Lakini advanced areas unakuta kuna issues kama za warmers ambavyo kwetu economically na nini kunakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hapa tunaboresha kwamba kuna ile ambayo unaifahamu, lakini kwa hii hata kidogo ulichonacho unaweza kumsaidia mtoto na kuokoa maisha. Kwa hiyo naamini kutokana na mafunzo haya mimi nitakuwa kama mdau wa afya ya watoto, yananisaidia mimi pamoja na wale wenzangu, maana tunafanya timu kupunguza vifo vya watoto, na sio tu kupunguza ila kuboresha maisha, kwamba mtoto akizaliwa awe na afya njema, uzito sawa, akili nzuri pia, na vile vile ni katika kujenga taifa.
Kwa majina naitwa Hamsa Yunge, ni muuguzi natokea kituo cha afya Tunduma. Tumejifunza mambo mengi, lengo hasa kubwa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto wachanga wanaozaliwa wakiwa chini ya wakiwa na kilo ndogo na kabla hata ya mimba kutimiza umri wake. Kwa hiyo matarajio ya kile tulichojifunza hapa ni kwenda sasa kutoa huduma bora kwa ajili ya kwenda kuokoa haya maisha ya watoto hawa wanaozaliwa chini ya umri, wakiwa na kilo chache na chini na mimba zikiwa hazijakamilisha umri wake. Lakini pia kwenda kutoa huduma kwa watoto wanaopata changamoto, wanaougua, jinsi tumejifunza namna mbalimbali ya kuwahudumia toka mtoto anapozaliwa mpaka pengine anapopata changamoto hizi za upumuaji na magonjwa na changamoto zingine za magonjwa. Kwa hiyo lengo kubwa ama tarajio kubwa kwa jamii yangu sasa kwamba nitaenda kuzitumia zile mbinu ambazo tumejifunza hapa kwa lengo kubwa la kuwasaidia hawa watoto, kuwaokoa katika changamoto ambazo wanakuwa wanazipata wakati wanapozaliwa.